Very good. Dagoretti hoye! Mutuini hoye! Kanairo hoye! Watu wa Nairobi hoye! Kanairo hoye! Mambo, mambo, mambo. Basi mimi nimefika hapa Nairobi Dagoretti kwa sababu nyinyi mnaelewa, tumekubaliana ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya lazima tubadilishe Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana, kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! We are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nataka niwaeleze, nchi Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya inabadilika. Tukijenga hospitali kama hii, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Tukihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, hiyo ndio kubadilisha Kenya. Hakuna mashindano ya ukabila ama chuki ama migawanyiko itasaidia Kenya. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya. Na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wale wanasema tujenge hii Nairobi jameni. Kubadilisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa. Takataka imejaa Nairobi, barabara mbovu imejaa Nairobi, hospitali haitoshi Nairobi, mataa haitoshi Nairobi. Na ndio sababu nimekubaliana na county government ya Nairobi ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. Munasema tuanze hapa Nairobi ama tusianze hapa Nairobi? Tuanze hapa Nairobi. Na ndio sababu hiyo hii hospitali mnaona hapa, si ndio? Tumekuwa na hospitali ndogo pale. Wakati nilikuja hapa mwaka uliopita, niliwaambia tutakuja kutengeneza hii hospitali tukamilishe ikuwe tayari. Sasa nimekuja hapa kuiangalia, na mimi nataka mnisikie watu wa Nairobi. Hii hospitali yenu mwezi wa 4, yani next month, mwisho ya next month, mimi nakuja kufungua hii hospitali ikiwa imekuwa tayari. Hapa tumewapatia pesa ya serikali, na sio kufungua tu hospitali. Serikali tutaweka equipment ama ile vifaa ya MRI, ya ICT, tutakuwa na ICU hapa, tutakuwa na ICU. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwaeleze, kwa sababu watu wengi hapa Dagoretti Wanaenda aidha Kikuyu ama wanaenda kutafuta Kenyatta, na nyinyi mnajua Kenyatta iko na msongamano mkubwa sana, pamoja na kule Mbagathi. Tunaelewana watu wa Dagoretti? Mwezi wa 4 mwisho mimi nakuja kufungua hii hospitali. Tumewapatia vile vile equipment ya shilingi milioni 470 katika hii hospitali yenu, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu inapatikana mahali karibu na wananchi. Tunaelewana Dagoretti? Tunaelewana? Mbali na hii hospitali, nimekubaliana na madaktari hapa, nimekubaliana na gavana wetu wa Nairobi ya kwamba mambo ya matibabu, mtu akikuja hapa Mutuini akuje akiwa na ugonjwa wa aina yoyote, bora anakuja ile inaitwa outpatient, ataingia pale, bora amesajiliwa kwa SHA, ataenda pale atibiwe bila malipo yeyote. Nyinyi mnanielewa Nairobi? Mnanielewa? Na mbali na kujenga hii hospitali, pia mnajua nilikuja kuanzisha soko hapa. Hiyo soko sasa iko 80%. Wakati mimi nitakuja hapa kufungua hii hospitali, pia nitakuja kufungua soko. Na wakati nitakuja kufungua soko, pia nimewaletea mpango wa affordable housing ya Dagoretti hapa. Hapa tunawajengea manyumba 1000. Nyinyi mnanielewa? Na siku hiyo nikikuja hapa nitakuja kuanzisha affordable housing. Vile vile tumekubaliana tunawajengea barabara mpya hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunataka kuondoa barabara zote za matope, kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, lazima ipangiwe mambo ya maendeleo. Seneta wetu wa Nairobi.
Eti oye! Vijana tuko hapo. Rais, asante sana kwa kufika huku. Hii mtani yako saa hii. Hii ni mara ya pili tumetembea hapa na kila wakati ukifika ni maendeleo. Asante sana kwa kazi ambayo unafanya Nairobi. Tunatembea na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hawa ni watu tayari wameamua. Nipatie tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Dagoretti! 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 Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wa wanamotoine, na tukitaja rais unasema tutam. Rais! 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 Mheshimiwa Rais, moto wako wa kuanzisha safari ya kuwa rais uliuwasha hapa Mutuini, na mambo ya Mutuini ikishakuwa inakuwa Nairobi mzima. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa mradi wa soko ambayo uko pale Dagoretti Market, kwa mradi huu wa hospitali, kwa miradi hii ya barabara, mataa haya ambayo unaleta. Lakini zaidi ya hiyo zaidi, tunasema leo ikiwa siku ya afya, asante ya kipekee kwa kutuletea bima ya matibabu. Hawa ambao unaona ni majeshi wako. Kwa hivyo nikikutaja unasalimia rais. Akina mama wapi tutam ya rais? Wacha nione mbogi yangu ya Mutuini, mbogi yangu ya Mutuini, mbogi yangu ya Mutuini, mbogi yangu ya Mutuini. Alafu Mheshimiwa Rais, leo uko na vijana wako wa kipekee, vijana wa Climate Works ambao wako hapa.
Ruto oye! KJ oye! Na Mato oye! Mato oye! Matoa! Sisi tunawapenda. Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umesimama na watu wa Nairobi. Tupigie rais wetu makofi. Hakuna rais amefika Mutuini mara mbili ama na mara huo umefika hapa. Kwa muda mrefu, Your Excellency, watu wa Mutuini walikuwa wanaona ni kama hawako Nairobi. Si ni kweli? Walikuwa wamesahaulika. Sasa kwa hii Mutuini, Your Excellency, tuko na hii hospitali, nimewajengea jikoni, watoto wanakula, tuko na soko ambayo tunaendelea. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee ama tusiendelee? Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni, si ndio hiyo? So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio maana Dago, mnaambia Ruto nini? Mnaambia Rais Ruto nini? Na Gavana Sakaja mnamwambia nini? Na mheshimiwa wangu KJ mnamwambia nini? Na Mato mnamwambia aje? Watu wangu nawapenda, ninawalombo tov. Akina mama, akina mama, mwa. Mungu awabariki.